الحمد لله، الحمد لله حقا حقا، خلق الإنسان وجعل له سمعا وبصرا ونطقا، مهد له الأرض وجعل فيها سبلا ورزقا. نحمده تبارك وتعالى حمدا يزيدنا إليه شوقا. نحمده تبارك وتعالى حمدا يزيدنا إليه شوقا، ونسأله في الطريق إليه هداية وسبقا، فإنما عندنا ينفد وما عند الله يبقى. وأشهد أن لا إله إلا الله تعبدا ورقا، فطر السماوات والأرض بعد أن كانتا رتقا، دل الوجود عليه إشهادا وبقاء وخلقا، فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا، ومن ضل عنه ازداد بعدا وسحقا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إيمانا وصدقا، المبلغ للرسالة والمؤدي للأمانة كمالا وصدقا، الهادي إلى سبل السعادة والفارق بين الحق والباطل فرقا، الشفيع إذا اقتربت الشمس من الرؤوس فأصبح الناس في عرقهم غرقا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ما هبت الرياح شرقا أو غربا. اللهم اجعل Quran ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وزدنا تقى وزدنا رشدا يا رب العالمين، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، tumefika hapa katika aya ya ngapi? Aya ya 6 na ya 7 tukasoma jana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun. Hii Quran Tanzil al-Aziz ar-Rahim imekuja kwa ajili ya nini? Litundhira qauman, litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun. Na aya kama hii utaikuta tena ili kupata maana litundhira qauman, ili waonye watu ambao ma undhira abauhum, hawajaonywa baba zao, wazee wao na babu zao, kwa sababu hujashuka wahi karibu na haja mtume na hujashuka kitabu. Ma undhira hii ya kukataa, nafi nahi, na ma ya pili bimaana alladhi undhira abauhum, maana isiyokuwa na uzito sana, kwa sababu aya hii utapokuja ukaisoma ukaja ukatizama surati Sajda ambayo aya nyingine pia imeshuka kule katika aya ya pili tunashuka alif lam mim tanzil kitab la raiba fihi min rabbil alamin, tanzil uteremsho huu kutoka kwa Mola walimwengu wote. Akasema am yaquluna iftara, mnasema yeye amezua tu maneno haya, kitabu hiki amekizua. La wallahi, bal huwa alhaqqu min rabbika, bali ni haki kutoka kwa Mola wako, maneno yake Allah. Litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablika, ili kuwaonya kaumu yake ambayo haijajia nadhir, mwonyaji kabla yako ya Muhammad. La'allahum yahtadun, asa wakanini wakapata hidayah wakaongoka. Na aya hii imesema litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun, wameghafilika na wahi, wako katika ghafla, wako katika starehe na dunia, wako mbali na haki. Kwa hivyo wewe umekuja kuwaonya hawa, lakini watakataa hawa, wengi wao watakataa, watakaokubali kidogo tu. Kwa hivyo ndio akasema baadaye, laqad haqqa alqawlu ala aktharihim, laqad haqqa alqawlu ala aktharihim. Kwa hivyo bila shaka kauli imekwisha thibiti ala aktharihim, juu ya wengi wao. Kauli gani hiyo? Fahum la yu'minun, kule la'allahum yahtadun, hasa wakapata hidayah wakakubali, na baadaye ikadhihiri kwamba fahum ghafilun, wameghafilika nayo. Kwa hivyo wengi wataondoka wakiwa si waamini, wakiwa shirikina, wakiwa wanastahili adhabu ya Mwenyezi Mungu. Laqad haqa qawlu, na hiyo kauli kitu gani? Kama tulivyosoma leo katika sura Sajda, walakin haqqa alqawlu minni la'amla'anna jahannama min aljinnati wan-nasi ajma'in. Haki hii ya kwangu mie imeshatoka na imeshathibiti ya kwamba nitajaza kwa uhakika la'amla'anna jahannam, aina zote mbili, athaqalain min aljinnati wan-nas, tena kwa pamoja ajma'in. Alafu ambiwe fadhuku bima nasitum liqaa yawmikum hadha, fadhuku bima nasitum liqaa yawmikum hadha, onjeni kwa yale mliosahau mkakataa. Laqad haqqa alqawlu, mshapita haki kauli. Tayib, ala aktharihim, na hii haki imeshakuwepo kabla. Haqa alqawlu annahum la yu'minun, hawatuamini. Kaif, kwa nini imeshathibiti kauli kwamba hatuamini? Naam, haqa qaul sabaqa alhukmu, hukmu imeshatangulia, hukumu ya kwamba hawa wengi hawatuamini na wataingia katika adhabu kali ya Mwenyezi Mungu imeshatangulia, na ilhali bado hawajafanya kazi, hawajafanya amali zao, wala hawajadhihirisha imani zao au kufuru yao, wala hawajapelekewa mundhir bado. Na haya yameandikwa toka kabla katika lawhi mahfudh, mustattarun dhalika fi lawhi mahfudh, kwamba innahum la yu'minun, innahum la yu'minun, hatuamini. Tayib, idhan hajaandikiwa kwamba watuamini kwa sababu watalazimishwa wawe kama makafiri kwa nguvu, fardhan wa jabran, la abadan, sio hivyo. Lakini ilmu Allah alladhi ya'lamuhu ilmun azali, ya kabla hata ina mwanzo wake. Ilmu hii ikaandikwa maandishi yake katika lauhi mahfudh, alafu baadaye wakapelekewa wajumbe. Kwa hivyo walipokwenda hawa wajumbe mitume na Mwenyezi Mungu mwenye kujua kabla kwamba hawa watu waamini, wakapinga, wakaingia katika starehe zao na kuendelea hata kule kutokujali. Lao ingelikuwa Mwenyezi Mungu hajapelekea wajumbe na hajapelekea Qur'ani na kuwanasihi na kuwaonya na kuwapa indhari kali ya adhabu inayosubiri, la angeliwatia moja kwa moja motoni kwa ilmu yake Mwenyezi Mungu mwenye kujua kila kitu, ya'lamu sirra akhfa. Wangelisema maneno kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu, walau ahlaknahum bi'adhabin min qablihi, lau tungelikuwa tumeangamiza katika adhabu kabla yake, la qalu, wangesema nini? Rabbana laula arsalta ilaina rasulan, unatuadhibisha bure, lau ungetuletea mtume tukamfuata, lakini unatuonea hivi, Laula arsalta ilaina rasula wanattabi ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza, kabla hujatuadhibisha adhabu yote. Walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fayaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasula fanattabi ayatika wa nakuna min almu'minin. Law kuwafika masaibu yatakayowafika kwa vitendo vyao waliofanya wenyewe viliostahiki kutoa katika adhabu, bima qaddamat aydihim, yatupowafika wangelisema laula fayaqulu rabbana, ewe Mola wetu, laula arsalta ilaina rasula fanattabi, ungetuletea mjumbe mtume tukamfata, wanatabia ayatika, aya zako, maelekezo yako, maamrisho yako, na tungelikuwa minal mu'minin na kuna minal mu'minin. Ili wasiseme haya maneno, Mwenyezi Mungu jua kwa wameandika kwa ilmuhu al-azali, lakini hawa wameletwa mitume ili waje kusutwa mbele ya haki wataposimamishwa kabla ya kutoa motoni. Alam yatikum nadhir, ili waseme qalu bala qad jaana nadhir. Yatikum rusulan, hajakujieni mitume wakupeni indhari yaumikum hadha, siku yenu hii. Watasema naam, amekuja, lakini mshathibiti, watakiri wenyewe kwamba mshathibiti haki ya Mwenyezi Mungu kwa watu wengine tuwe min ahli nar, min ahli jahim. Kwa hivyo ili wasiseme maneno haya, Mwenyezi Mungu amewateremshia mitume, amewashushia vitabu, amewateremshia waonyaji na iliyo nini wafuate, na vitisho vyote wamepewa. Likai la yaqulu hadha ursila ilayhim nadhir, wasiseme kwamba nini, kwamba wao wameshushiwa mjumbe na halafu kisha hawajawafahamisha walioshushiwa nadhir, na kitabu kimekuja chenye kubainisha kila kitu. Fayundhirahum, halafu kisha wasiamini, halafu kisha isadikishe amali zao mbaya wanaostahiki motoni, inakwenda sambamba na ilmu Allahi al-azali, na ilmu aliyokwisha kuandika katika Lauhi Mahfudh, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyoumba, ala ya'lamu man khalaq, asijue na yeye kaumba. Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja ba'da ar-rusul, lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, isije kuwa na hoja tena baada ya kuwajia mitume na kuwajia kila onyo, halafu waseme kwamba mbona hajaja. Akaja, si hao walioamini wenzenu, wale watatoa ushahidi kwamba naam, kaja na tumepata sisi tumwaeleza, na wakataa kufuata. Hawezi kukataa kwa sababu kweli kwamba mjumbe kenda na kitabu wamebainishiwa na kila kitu, lakini wamefuata, wamekataa kufuata. Lakini Mwenyezi Mungu anasema laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun, kwa wengi wao kauli imethibiti ala aktharihim. Alhamdulillah kwamba amesema ala aktharihim, hajasema hapa laqad haqqa alqawlu alayhim, ingelikuwa wote. Aktharihim yani kuna qalil, alqillatu min alqalil ambao watakaomwamini Mwenyezi Mungu. Allahumma ja'alna min alqalil, bal aktharuhum. Naam, sio kwamba wote. Wa qalilum ma hum, ni kidogo tu. Wama amana ma'ahu illa qalil, katika kuzungumza habari ya Nuh, Surat Hud, wama amana ma'ahu illa qalil. Daima anapokuja mjumbe basi siku zote inakuwa nini? Inakuwa wenye kuamini ni kidogo. Daima almustajibina aqal min almu'ridina walmunkirina, wenye kustajibu da'wa wanakuwa kidogo zaidi kuliko wenye kukataa. Wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin, na wengi wa watu hata ukifanya vipi wewe jitihada yako hawatakuwa wenye kuamini. Na Mwenyezi Mungu anaambia mtume wake kwamba usiweke moyoni sana, hawataamini hawa, hivi ndivyo walivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tasliyatun linabii, Kumpoza moyo na kumtia nguvu kwamba kifua chake kilikuwa yadhiqu sadruhu, kifua chake kinakuwa kina dhiki. Anahtamu kathiran, chukua hima sana, anahuzunika sana kwa kukata kwao na takdhibuhum, kwa kukadhibisha. Ili anaambia sio katika sadrika haraj wala dhiq, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, unajikera nafsi yako, unajiadhibu sana katika kuwafatafata na kuhangaika kuhangaika, unataka lazima wasimu. In lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, ndio kusema katika Surat Kahf mwanzo mwanzo, kama hawaamini wachina mbali, achana nao. La alayka illa albalagh, bas wama ala rasuli illa albalagh, au sio? Kwa hivyo usijishughulishe sana ya Muhammad, waachie sisi wewe juu yako si juu yako hudahum, kuongoka kwao, la abadan. Wewe fikisha tu, fikisha ujumbe basi. Na Mwenyezi Mungu amekadir maqadir na akaandika kila kitu katika lauhi mahfudh. Ameandika kila kitu kwamba kila kitakachotokezea kitakuwa kimeandikwa na Mwenyezi Mungu anajua vyote na wala hakitobadilika chochote kukageuka kinyume na vile alivyoandika. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema inna awwal ma khalaqa Allahu alqalam, mara mwanzo kuumba kalamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kuiambia kalamu uktub, andika. Qala rabb wa madha aktub, Rabb wa madha aktub, kalamu inamuuliza Mola niandike nini? Qala aktub maqadira kulli shay, andika qadar ya kila jambo. Lazima tuamini bilqadha wal qadar, lazima tuamini hapa alqadha wal qadar, iman kamil. Halafu akaambia aktub maqadir kulli shay hatta taqum as-saa, kila kitu mpaka siku ya kiyama. Kiyama kitaposimama andika. Hii katika sahihi al-Albani imekuja. Fa awwal ma khalaqa Allahu al-qalama qala uktub fakataba kulli shay'in hatta maqadir al-khalaiq mpaka min yawm al-qiyama, min amal au ajal au rizq au athar, kila kitu kimeandikwa, iko amali zao, ajali yao, riziki zao, kila kitu. Bima huwa kain, kwa kila kile kitakachokuwa na kitakachotokeza, kitakachokuwa katika maisha haya kwa viumbe vyote alivyoviumba ila yaum alqiyama. Na anasema wakataba Allahu maqadiri alkhalaiq, ameandika qadari ya kila kiumbe katika viumbe alivyoviumba, kabla an yakhluqa as-samawati wal arda, kabla hajaumba mbingu na ardhi, bi 50,000 sana, miaka 50,000 kaandika. Naam, haya yote yako wakataba fi lawhi almahfudh, katika ubao wenye kuhifadhi kila kitu, kullu shay'in yakun. Naam, kwa hivyo alqadha walqadar kama alivyouliza Mtume sasa, alivyoulizwa na mtu akaambia, ikiwa Mwenyezi Mungu ameandika kila kitu, falima al-amal, falima al-amal, kwa nini basi tufanye amal? Qala i'malu fakullu muyassarun lima khuliqa lahu, kama alivyoumbiwa mtu basi Mwenyezi Mungu atamsahilishia kama alivyoumbiwa. Kwa hivyo nyinyi fanyeni amali zenu msahilishiwe kupelekwa peponi, eh? Na kila asiyetaka kufuata ametamani amechagua dunia mbele ya akhera, kwa sababu kila kitu kiko wazi kabisa. Kwa hivyo hakuna kitu kwamba nini Mwenyezi Mungu amemwonea mtu. Al-imanu bilqada wal qadar yastalzimu likulli wahidin minna, inapasa kwa kila mtu aridha bih, aridhie biqamar qadar, wataslim li amri llah, salim amri, walinqiyad, na kunyenyekea, wasabr au ina subra, Walitminan, au ametumaini kwamba hivi ndivyo alivyotaka Mwenyezi Mungu, wallahu arhamur rahimin, fa ana urdhi biqadar wardha bima qasama Allahu lak, urdhi kwa kila kitu na alafu kisha alihtisab, kama litakufika jambo la maafa, ihtasib inda Allah, kwamba Mwenyezi Mungu ananitakia kheri ndani yake hata likiwa baya. Hivi ndio imani wa qadar. Tayeb, Mwenyezi Mungu ameonea watu? La wallahi. Mwenyezi Mungu hajamuonea mtu. Ingelikuwa hajaleta mjumbe basi tungesema amemuonea mtu. Kana Allah walam yakun shay. Kana Allah walam yakun shay. Mwenyezi Mungu alikuweko kabla, wala hakuna chochote, hakijaumbwa kitu. Wasayabqa Allah wala yabqa shay, na atabakia Allah na hakitobakia chochote. Kullu shay'in halikun illa wajha. Allahu akbar. Huyu ndio Allah. Kana walkaunu adam, alikuweko ilhali ulimwengu wote haukuwepo. Waman hakama fi mulkihi fama dhalam. Allahu akbar. Waman hakama fi mulkihi fama dhalam, mwenye kuhukumu akapitisha amri yake katika kitu anachokimiliki kadhulumu huyo. Fakadhalika Allah, fakadhalika Allah, hajamdhulumu mtu. In ahsantum ahsantum li anfusikum, mkifanya mema mnajifanyia wenyewe. Wa in asatum falaha, na mkifanya maovu mtabeba majukumu wenyewe yatakufikeni. Wama asabaka min hasanatin famin Allah, jambo lolote lilokufika lilikuwa jema basi ujue linatoka kwa Allah. Wama asabaka min sayiatin famin nafsik, katika maovu yote yakikusibu basi ujue kutokana na vitendo vyako mwenyewe. Wa kullun min indillah, Allah, yote yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Tayeb, hata hivyo haki qaulu, imethibiti kauli kwamba nini ataadhibisha. Kwa nini wasiamini? Na ilhali Mwenyezi Mungu amewaletea waonyaji, kwa nini wasifuate? Na kwa nini wale wengine wakafuata wao wasifuate? Bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairu wa abqa, mmefadhilisha maisha ya dunia mkaikataa akhira wenyewe. Kwa hivyo ilipokuwa sabaqa alqaul, kauli imetangulia kwamba atatia motoni, la amlanna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, wametaka wenyewe. Kaifa la yu'minun, kwa nini wasiamini? Walkitabu nur, kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani ni nuru, mwangaza kuonesha njia. Kwa nini wasiamini? Wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nur, nur wa kuwafahamisha na kuwaelekeza. Walbayinat, ilikuja kubainisha, wadhihat zai shams, kama jua mwangaza kumebainisha kila kitu. Kaifa wasiamini? Wallahu fi kulli makan, na hali Mwenyezi Mungu kwa kila pahala, athari yake, maumbile yake aliyoumba, kila kitu anaona mbele yao. Alajab, jambo la ajabu fi adam aliman, kutokuamini kwao. Sio ajabu fi imani yenyewe, la. Wa in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda yaquluna Allah. Ukiwauliza hao washirikina nani aliumba mbingu na ardhi, wanasema Allah. Wanasema sasa kwa nini hamfuati? La, wameona wamefadhilisha maisha ya starehe za dunia. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu rehema zake kila kitu kinaonesha kuweko kwake. Fa kaifa la yu'minuna? Allahu a'lam. Kwa nini hataki kufuata yao? Kwa hivyo iman billahi ni jambo jepesi sana. Kwa hivyo sio katika masala ya imani, masala kwamba kutokuamini ndio jambo la kushangaza. Kwa nini wasiamini? Mtume yuko mbele yao wa kaifa takfuruna billahi na ilhali mtume pamoja nao. Naam, anasema kwamba hii imani ni jambo fitri, ni kama maumbile hasa mtu awe anaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Yule bedui alisema kauli hii maarufu, imeandikwa kila pahala, Al-Arabi anasema al-ba'ratu tadullu ala al-ba'ir, Kinyesi chake albara ni kinyesi cha ngamia, ni dalili ya kuonyesha kwamba yuko ngamia, au sio? Tayib, wal athar yadullu ala almasir, athari ile ya miguu kwato zake alizopiga inaonyesha kwamba ni kapita ngamia hapa, au sio? Fasamau dhat abraj, na mbingu zilizojaa nyota na vitu vilivyokuwemo ndani. Wa al-ardh dhat fijaj, na ardhi iliyojaa njia za kupita. Ala tadullu ala al-alimi al-khabir, yote haidili kwamba yuko alimu mwenye kujua kitu, al-khabir mwenye yote. Kwa hivyo kutokana na viumbe vyake alivyoviumba, dalili ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Haikupeleki mpaka ukajua kwamba hivi vyote vimeumbwa, havijaja wenyewe tu. Naam. Kwa hivyo Mtume SAW sallam alipopewa kitabu hichi akapozwa moyo, na wewe basi fanya kazi yako, wape indhar, lakini hawa wako katika ghafla. Kwa hivyo usiogope, alaika lilbalagh. Wewe ukitaka kutaka lazima wote waamini, hutoweza, si kazi yako. Wama alaika alla yazakka, si juu yako kama hatakufuata. Laqad haqa alqawl ala aktharihim fahum la yu'minun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia kwamba hawa wataadhibishwa. Akasema katika aya 8, inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun. Inna, hakika sisi, ja'alna fi a'naqihim, tumeweka katika shingo zao, aghlalan, makongo haya mapingu, ha? Fahiya, basi ziko shingoni mwao. Wakasema hiya hapa, wengine wakasema fahia, basi mikono yao ila al-adhqan, vikafika mpaka dhiqn, sehemu ya kidevu. Kwa hivyo mikono yao imefungwa, fahia ila al-adhqan, kama hivi. Akaonyesha Saidina Ali namna yake, yeye akaeleza kuweka mikono hapa kwenye shingo na zile pingu na makongo aliyofungwa nayo na pamoja na mikono yao kahivi, ikawa nini, fahumu, ikawa wao muqmahun. Muqmahun maana yake nini? Wameinua vichwa juu, haviwezi kushuka chini, kichwa hakiwezi kushuka chini kwa pingu zile na kwa mkono, mikono yao ilivyofungwa vile, ikawa hiyo ndio maana yake. Tumejalia katika shingo zao, shingo zao tumewafunga makongwa, minyororo na mapingu haya, na pamoja na mikono yao ila al-adhqan. Na hiyo fahumu muqmahun, vichwa vyao viko juu. Ikiwa vichwa vyao viko juu, hawezi kuona la hidaya wala jambo lolote eh? Kwa hivyo muqmahun, hamna haraka yote ya kwenda, vichwa vyao haviwezi kwenda hivi wala hivi. Na haulai la yatamakkanuna ila albasar, hawezi kuona mambo yalivyo, wala yahtaduna, wala hawezi kupata hidaya. Kwa nini? Kwa ile hali yao walivyo, kwamba wamefungwa, na kwa hivyo hawezi kuiona haki. Haki hawezi kuiona khalas. Kwa sababu nini? Mioyo nyoyo zao zishafungwa kabisa, hazikubali, kwa sababu hawataki kuamini. Na Mwenyezi Mungu anapotoa kauli kama hii kuonyesha kwamba khalas imeshafika stage kwamba nini, kwamba hawa kitu alichokisema bure hakiingia katika akili zao. Mwenyezi Mungu amewafunga mikono yao an kulli khair, na akawaziba macho yao, wa a'ma absaruhum, na akawafumba hata macho yao, kwa hivyo hawaioni haki. Na ndio kwa maana tunapokuta aya katika sura Isra, Wala taj'al yadaka maghlulatan, inna ja'alna fi anaqihim aghlala, aghlala maghlula bimaana nini? Kufungwa na pingu au makongo haya. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, usijalie mkono wako kama uliofungwa katika shingo ukawa hauwezi kutaharak wala huwezi kunyosha wala huwezi kufanya jambo lolote. Ila unuqika, manake marbutatun ila unuqika, imefungwa kwamba huwezi kunyosha ukafanya ya kheri. Kheri yako yote imefungika katika shingo yako. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kulla albasti, wala usikunjue mkunjuo wote ukatoa kila ulichokuwa nacho. La usiwe bakhili, usitoe kitu, wala usiwe kwamba unatoa kila kitu ukaanza kuhangaika kuombaomba, utajidhalilisha. Mwenyezi Mungu hataki ujidhalilishe. Utakuwa mtu wa kuombaomba mpaka uwe na sifa mbaya. Mwenyezi Mungu hataki uwe sifa mbaya. Unachotoa utoe kwa kiasi na uhakikishe kwamba unacho kwa ajili ya watu wako, kwa sababu wao ikiwa kutoa kwa ajili ya kuwasaidia wengine, kumsaidia wako double ya thawabu na wajibu kwako, kwa sababu kama hujatazama utaulizwa kwa nini ukawatupa hawa ukaenda ukaelekeza wengine. Kwa hivyo hii ni haki. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasema inaj'alna fi anaqi maghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun, makongo kwa shingoni mwao kafika videvuni, kwa hivyo vichwa vyao viko vimeelekea juu, havifanyi kitu, haiwezi kuhangaika hangaika huku na huku, haina uhuru, hauna uhuru ha? Na kwa nini unapokwenda hospitali ukafungwa ile bwana shingoni? Kwa sababu nini? Unatakiwa usihangaike shingo kwa muda wiki ngapi au miezi ngapi mpaka shingo yako ipone, au sio? Inabanwa maksudi isipate kutaharaka, au sio? Na kadhalika hawa wasipate kuona haki, hawataki kuona haki. Mfano wake mfano wa mtu aliyefungwa shingoni, ndio maana yake. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun, tumeweka kizuizi vikwazo baina aidihim, mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao, saddan, pia vizuizi vingine. Faaghshaynahum, alghashya ghashyan, yani kufunika, tukawafunika. Mtu ukimfunika naona kitu, haoni kitu. Faaghshaynahum, tukawafunika macho yao, fahum la yubsirun, kwa hivyo hawaoni. Macho yapi haya? Macho ya desturi ya kuona au macho ya kheri wasione? Basi ndio yote yote maana Faghshaynahum fahum la yubsirun. Hapa ndipo inshallah tutakapoendelea kesho biidhnillah katika aya hii ya 9. Hadha wallahu a'lam.